Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini kipindi hiki Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta miradi mingi sana kwenye maeneo yetu. Na hizo ndio sababu zilizotufanya sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kumpitisha kwa asilimia zaidi ya 100 bila kumpinga mtu hata mmoja, kwa sababu ya kazi zake. Sisi tunashuhudia, tunatambua nchi yetu ilikotoka, tulikuwa na uhaba wa umeme. Leo vijiji vyote 62 vya wilaya ya Nyang'hwale vyote vina umeme, na hapa Busolwa vijiji vyote vinne vyote vina umeme. CCM oye! Kwa ndugu zangu, tumekuja kuambia nafasi ya rais tujiandae, tumeshamaliza, lakini tunabakia nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani. Na hapa nataka tusikilizane vizuri. Tumemshuhudia mara kadhaa na kwa nyakati tofauti katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari na Balozi Emmanuel Nchimbi akisisitiza kuna baadhi ya maeneo wabunge na madiwani wameanza kujipa mitano tena, si ndio? Wanapita wanasema wanaandaa maazimio ya mitano tena. Hiyo sio taratibu ya chama chetu. Tunasema taratibu ya chama chetu kwa wakati huu tunawapa wabunge na madiwani nafasi ya kumalizia muda wao. Tunawaomba wale ambao wanatamani kupata hizi nafasi wakati wa Chama cha Mapinduzi bado, na wabunge na wao wasijihalalishie mitano tena. Mbunge amemsikia hapa akisema hii sio hati miliki wala sio hati miliki ya mtu. Wakati ukifika kipenga kipulizwa, itakuwa ni uhuru kwa wote. Mbunge atakuja kuyaeleza yale aliyoyafanya, na wanaoomba wataeleza watakao kuja kufanya nini. Ambacho hatuhitaji ni kuona fujo kwenye majimbo, hatuhitaji kuona fujo kwenye kata zetu. Kwa hiyo tumekuja kutoa rai ya Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji kuona maazimio yoyote ya wabunge na madiwani kupewa mitano tena. Kama mbunge wenu mnampenda, tunzeni siri na msije mkamharibia, kwa sababu maelekezo ya chama yameshatolewa. Tukiona wanasema mitano tena, mbunge wenu mnaweza mkamletea shida. Kama mnampenda, tunzeni moyoni. CCM oye! Chama hiki kina utaratibu, chama hiki kina wanachama, na chama hiki hakijawahi kugawanyika kwa sababu ya uchaguzi. CCM oye! Na mimi nimemwambia kwa zamana nilionao ya mwenyekiti wa vijana wa mkoa, nahubiri na nahamasisha vijana wenzangu wajitokeze kugombea nafasi hizi. Tunatamani kuona vijana wengi wakigombea nafasi za udiwani, wakigombea nafasi za ubunge, kwa sababu kwenye mkoa wetu wa Geita tuna vijana wengi sana wenye uwezo, tuna vijana wengi sana wenye sifa. Na mwanzoni nilisema mheshimiwa mbunge wetu, sisi kwetu umoja wa vijana ni baba, kwetu sisi ni mlezi. Kwa hiyo ninaamini na yeye atafurahia na kulizia tukiona vijana wengi wakijitokeza kugombea nafasi hizi. CCM oye! Vijana wenzangu, msiogope. Chama cha Mapinduzi kinawapa nafasi. Kinachohitaji kutoka kwa vijana ni vijana wenye sifa, ni vijana wenye uwezo, ni vijana wanaokubalika na maeneo yao, ni vijana watakaofuata taratibu na kanuni na miongozo ya chama chetu. Chama chetu hakihitaji kijana wa kuvuruga chama chetu, hakihitaji kijana ambaye atakiuka taratibu na miiko na miongozo ya chama chetu. CCM oye! Ndugu zangu, wakati ukifika kuna watu watajipitisha huku na wapo wanajipitisha, tunawajua. Sisi kama chama tunawajua, tunawataka wasubirie wakati bado. Wakati wa kampeni za kutafuta nafasi za ubunge bado. CCM oye! Wakati ukifika utakuwa ni uhuru, kila mmoja ataruhusiwa na bila kificho, na chama kitatangaza nini taratibu zake.
Tulikuwa hatuna maji kata hii ya Nyijundu, maji yapo hayapo? Mama Samia amefanya kazi. Vijiji vya kata hii havina umeme. Tulikuwa na daraja letu ambalo lilisombwa na maji tangu miaka ya 78. Daraja lile pale linaitwa daraja la Bukungu. Tumelijenga baada ya miaka 47 kwa kipindi cha Mama Samia. Viongozi wengi waliopita, wabunge wengi waliopita, marais wengi waliopita, lakini kwa kipindi cha mbunge Hussein na Mama Samia daraja limejengwa likujengwa miaka 47 na mambo mengine mengi. Sekondari sasa hivi tuna madarasa mapya, shule zetu za msingi kuna madarasa mapya. Mama anaendelea kuwalipia ada wanafunzi wetu. Kwa nini tusimpe kura zote za ndio huyu mama? Nikasema mama nampa kura ya ndio. Na hivi ninavyozungumza, Nimetoka kushusha mashine sasa hivi mtoni hapo kuja kuendelea kumalizia matengenezo ya barabara letu hila hapo la Bukungu. Sasa hivi. Asante mwenyekiti. Kwanza tulifanya matengenezo ya haraka ili tuweze kulifungua daraja letu. Sasa tunakwenda kulikamilisha. Lakini kipindi tumelifungua wananchi waliendelea kupita. Hivi ninavyosema, ukipita pale sasa hivi kuna kokoto tumeweka pale, kuna mawe tumeshusha pale, mashine nimeishusha sasa hivi, ndio iliyonichelewesha mimi kufika hapa. Tumeshusha mashine, tuendelee kukamilisha daraja letu. Lakini pia tunaenda kujenga makaravati 12 kutokea Karumwa mpaka hapa Nyijundu, na pia tunaenda kuliwekea mola. Kazi hizo kazifanya Mama Samia. Na jana nilimwambia mwenyekiti, nafasi hii ya ubunge, nafasi ya uraisi haina hati miliki. Haina hati miliki. Wananchi wangu hawa walinijaribu mwaka 2010, wakasema hebu tumjaribu huyu. Nimefanya nao miaka 5, wakaniongezea 5, ikawa 10. Nimefanya wakaniongezea tena 5, ninaenda kumalizia bado miezi 4 niwe na miaka 15. Ninasema hakuna hati miliki ya ubunge, nyinyi ndio mtakaotupima. Nilimwambia mwenyekiti wahamasishe vijana na wananchi wengine wenye haki ya kuweza kuomba, utakapofika muda wachukue fomu, halafu twende kwa wananchi, wataenda kutupima. Mimi sing'ang'anii wala mtu mwingine hatakiwi kung'ang'ania nafasi yote ya uongozi. Hata yeye mwenyekiti hapa ni ya muda maalum. Tumeelewana eh? Kwa hiyo utakapomalizika muda wangu wa miezi 4 huko mbele inayokuja, tukubitahangitize tusumbye makono. Mkiniona ninafaa mtanipa, mkiona vipi mtanipumzisha. CCM oye!
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.